Vitendo vya ukatili wanavyofanyiwa wanawake, watoto katika jamii, lazima tuseme stop. Havipaswi kuwepo, havipaswi kuendelea. Hivyo ninaelekeza kila mmoja wetu kwa nafasi yake na uwezo wake ahakikishe kuwa vitendo viovu vinakomeshwa na wananchi wanaishi na amani na utulivu kwa kuzingatia sheria za nchi. Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Kuna baadhi ya maeneo vipigo imekuwa ni vipigo mpaka watu wanapata ulemavu. Sasa ni muhimu majirani, ndugu, jamaa, marafiki tukumbushane kwamba ukatili haupaswi kuwepo miongoni mwa jamii yetu, ili tuwe wananchi imara, wananchi bora, walioelimika, wenye kuweza kuchapa kazi kwa maslahi ya familia na kwa maslahi yao wenyewe na maslahi ya taifa. Ndugu wananchi, nitumie fursa hii kwa kweli kuwapongeza viongozi wa dini. Viongozi wa dini mara kwa mara wamekuwa wakitukumbusha maadili. Ndio maana kule kwenye dini kuna amri 10 za Mungu. Usiibe, si ndio? Usiue. Sasa sisi wataalamu wabobezi wa sheria tunakuja na sheria, lakini ndio zile zile amri 10 za Mungu. Watu wa dini wanakupeleka kwenye Biblia, wanakupeleka kwenye msahafu, sisi tunakupeleka kwenye sheria. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Nitumie fursa hii kwa kweli, kama nilivyosema, kuwapongeza sana viongozi wa dini kuendelea kukemea vitendo viovu vinavyofanyika na wale ambao wanakiuka sheria, jambo hilo lisifanyike tena. Pia nitoe wito kwa viongozi wote wa dini hapa nchini kuendelea kuisaidia na kushirikiana na serikali na kuwafundisha waumini wetu, wafuasi wa dini zetu kuzingatia sheria za nchi yetu, kama ambavyo imekuwa ikisikika kupitia vyombo vya habari. Viongozi wa dini zote mara kadhaa wamekuwa wakikemea vitendo vya ukatili, ukatili wa kijinsia na aina nyingine za uhalifu katika jamii. Baada ya uzinduzi huu, tumesema tunakwenda kila wilaya Simiyu na kila halmashauri tutagusa kata zisizopungua 10, hivyo tutafika kwenye kata zisizopungua kata 50. Naomba nitoe ujumbe unaosema ungana na Mama Samia kupinga ukatili. Mwambie jirani yako, ungana na Mama Samia kupinga ukatili.